Mwenye haki, naona umezungukwa na wengi agency wa shetani wenye wingi wa demons. Pasipo nguvu ya Mungu kuwashinda sio rahisi. Kweli kipindi hiki shetani waziwazi asila yake anaionyesha, akiagiza majeshi toka ufalme wake wa giza ili kuangamiza watu wa Mungu waliokosa maarifa kwa vitisho vya shetani. Wanairuhusu hofu bila kujua hofu mlango wa adui. Mungu yupo kazini na yeye ndiye mshindi, atatushindia. Amini. Jeshi la Mungu ni kubwa, lipo kati yetu, naye ataturudishia miaka iliyoharibiwa na nzige, palale, madu madu na tunutu. Washindi hatuogopi madui, yani tuingiapo vita vya rohoni hatuogopi zao farasi, magari, wingi wao kuliko sisi, maana Mungu wa mbinguni yupo pamoja nasi. Mongo hapatani na mwenye upeo, muoneshe kisogo uondoke, yani mwachie uhuru wadanganye ajigambe. Mwisho wa story, mikono nyuma aondoke. Akienda kwa mganga mwache. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Nasema ukikutana naye mwambie mshindi hajikwai gizani. Neno la Mungu taa kaliweka moyoni, litampatia mwanga apitapo njiani. Akiziba masikio mwache, kung'uta mavumbi uondoke. Usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hakukuzuru kwa lolote, ila mwambie neno la Mungu ni moto, pia ni nyundo ivunjayo mawe vipande pande. Akikutupia mawe na kusi usilipize. Naona utu wake wa ndani kakondeana sana, kisulisuli kikishapita, asiye haki ujue hayupo tena. Clem.
Unashuka.